بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Shawwal mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع كفالة اليتيم، na tulifikia قول المصنف جزاه الله خيرا، قال: هذا وقد أمر الله عز وجل بحفظ أموال الأيتام. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wasimamizi wa mayatima kuhifadhi mali ya mayatima, wahadhara min akliha dhulma, na Allah subhanahu wa ta'ala katahadharisha kutokamana na kula mali ya yatima kwa dhulma. Warattaba ala dhalika ashadd al-iqab, kisha akataja adhabu kali natija ya jambo hili la kula mali ya mayatima kwa dhulma. Qala ta'ala fi mawdi'ain min al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu mbili katika kitabu chake asema: wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah, wala msikaribie mali ya yatima isipokuwa kwa njia iliyo bora, maana kwa nia ya kuitengeneza, kuifanyia islah, si kwa nia ya kuwa mtu aikaribia mali ya yatima kwa sababu ataka kuila kwa batil au ataka kumdhulumu yule yatima, sababu yatima ni dhaifu, ni mtoto hajabaleghe, hajui kutasarraf katika mali yake. Wallah subhanahu wa ta'ala akatuambia tusikaribie mali ya yatima ila kwa njia ya wema kabisa, hata yablugha ashudda, mpaka afikirie utu uzimani, bimaana sasa hivi aweza kusimamia mali yake, basi umpatie mali yake isimamie mwenyewe. وقال تعالى: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Hakika wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma, basi si vinginevyo kile wanachokitumbukiza na kula katika matumbo yao ni moto, na kesho wataonja moto wa jahannam, waliyadhu billah. ولما نزلت هذه الآية شق ذلك على الصحابة رضي الله عنهم. Tizama namna gani masahaba walivyokuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ziliposhuka au iliposhuka hii aya inayosema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma inma yakuluna fi butunihim nara, hili jambo likawa ni zito sana kwa masahaba, kaogopa sana. Wa'azalu ta'amahum an ta'ami al-yatama, ikawa mpaka katika majumba yao wale wanaowalea yatima chakula chao wakiweka kando na cha yatima kando, khaufan ala anfusihim min tanawuliha, Sababu amesoma innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim nara. Kwa wakaogopa isije sisi twala nini? Moto. Kwa hiyo chakula cha yatima kiwe kando na chetu kando. Kwa hiyo ikawa yatima apikiwa kando na yule mwenye kumsimamia yatima ajipikia yeye kando. Walau fi hadhihi alhala allati jarat al'adatu bil musharakati fiha, hata katika hali kama hii ambapo imezoeleka kuwa mtu anayemlea yatima ala pamoja na yeye, lakini wakaogopa wao hilo, ikawa yatima amlisha kando na yeye ala kando, aogopa asije akaingia katika hii aya. Hatta ishtadda alaihim al-amr, ili jambo likazidi kuwa zito kwa wao mpaka ikawa ule uzito umewazidia. Fasalu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalika, kaenda kumuuliza Mtume sallam, tufanyeje ya Rasulullah? Aya imeshuka, maneno makali mazito, na sisi tuwalea mayatima, kumekuwa na uzito. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال، ابن عباس رضي الله عنهما akieleza kuhusu hili tukio asema, لما أنزل الله عز وجل ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن, iliposhuka hii aya kuwa msikaribie mali ya yatima isipokuwa kwa njia iliyo bora kabisa. Wa innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, al-aya, na aya hii ya sura an-Nisa tuliyotaja sasa hivi. Intalaqa man kana indahu yatimun fa'azala ta'amahu min ta'amihi, kila sahaba aliyekuwa na yatima nyumbani aliposikia hii aya akaenda nyumbani akaweka kando chakula cha yatima na chake. Maana kile chakula ambacho kimetokamana na mali ya yule yatima chake kando na cha mali yake kando. Washarabahu min sharabihi, na kinywaji cha mayatima kando na chake kando, kagawanya. Faja'ala yafdhuru min ta'amihi fayuhbasu lahu hatta yakulahu au yafsuda, na wakati mwingine kile chakula cha yule yatima chabakia, basi awekewa kando, atakula baadaye na chake. Na wakati mwingine kile chakula huoza kikaharibika, hakuna mtu atakakula, awe atatia moto ndani ya tumbo lake. Subhanallah, yani kaif ashu haula alqaum radiyallahu anhum. Na leo mwana mtu akusudia haswa mali ya yatima ale, yani aingia moja kwa moja katika hii aya na hajali. Watu wana roho ngumu sana, moyo mgumu, hajali. Yani mtu aweza kumdhulumu yatima mpaka ukashangaa, subhanallah. Si katika mali yake tu, katika mpaka katika ulezi wake anavyomlea amdhulumu. Na kuna wengine wanaoweka majumba ya mayatima kwa sababu ya kuwa dhulumu wale mayatima. Yani kwetu mpaka watu utafuta mayatima feki pia. Ujanja umekuwa mwingi sana, watu wajiona werevu, watafuta njia kila namna za kula mali kwa batili. Kwa tizama mabarabarani leo, utakuta mama amebeba mtoto mchanga mchana kutwa aomba tu barabarani, kila gari kipita aomba. Waweza kufikiria ni mtoto wake, kumbe mtoto wa kukodisha. Sasa wewe fikiria moyo mgumu wa yule mama mkodishaji yule, alafu na yule mkodisha anayeketi na yule mtoto mchanga kwenye jua kali mchana mzima, ili mradi tu wewe ukimwona umuonee huruma. Kumbe kile anachopata aweza kukuandika kazi wewe, akakuweka ofisini na akakuashia na nini na kiyoyozi juu kaifu, akakuweka ofisini na akakulipa tena, akakuamrisha na kukataza. Mtoto mmoja si kitambo alikuja wakatoa ihsaiyat, akodisha shilingi 3000 4,000 kwa siku. Sasa ikiweza kukodisha mtoto 3,000 kwa siku, yapata ngapi kwa siku? Kile anachokipata kwa siku itakuwa ni ngapi? Mimi mpaka nilifikiria ni mrongo yule anayefanya ihsaiyat hizi. Maana walikamatwa wengi kwa ule utapeli wanaofanya.
Aweza kufika mtu mmoja kwa mwezi atengeneza si chini ya shilingi 300,000 za Kenya kwa mwezi, si chini ya shilingi 300,000 za Kenya. Tena mimi nimeshuka chini, sasa mmesahau kidogo, lakini ni zaidi ya hapo. Na wewe umekaa ofisini na jikoti lako na tai lako, kwa mwezi ukimaliza upewa 60, 70. Si wewe wa kuandika kazi huyu, tena zabakia. Sasa watu watafuta kila njia ya kula mali za watu kwa batili. Sasa kuna wale ambao huweka majumba ya mayatima, waweza kuwa ni mayatima kweli, na wengine waenda kuwaomba wale watoto kwenye jamii za watu maskini, wakawaomba ili kila mwezi amlipe pesa fulani, na mtoto wako yalelewa pale, kila anayekuja ambiwa huyu nani yatima, kumbe ana babake na mamake hai wazima. Na wengine huchukua mayatima kweli, si wote, lakini akawaweka, akawa ndio kitega uchumi chake. Mwizi, kila anacholetewa mayatima yeye akifanyia barnamij, eka ndio njia yake. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masahaba waliingiwa na hofu, fikiria mpaka chakula chaoza, lakini hawezi kutia tonge katika mdomo wake. Fashtadda dhalika alayhim, ikawa ili jambo ni zito kwao. Fadhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakamtajia Mtume sallam, ya Rasulullah, hali imekuwa hivi, tufanyeje sisi? Imekuwa uzito, bimaana mpaka mwisho mtu atakataa kumlea yatima kwa sababu mambo mazito, hawezi. Faanzala Allahu azza wa jalla wayasalunaka anil yatama, Allah akateremsha aya, na wanakuuliza kuhusu au juu ya mayatima. Qul islahun lahum khair, sema kuwatendea wema ndio vizuri, ni khairi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, na mkichanganyika nao basi ndugu zenu. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, na Allah subhanahu wa ta'ala amjua fisadi na mtenda mema nani, ajua tofauti yao nini. Fakhalatu ta'amahum bita'amihim wa sharabahum bisharabihim, iliposhuka hii aya wakachanganya chakula chao na mayatima, wakawa wala pamoja na wao na kunwa pamoja na wao, maadamu nia yake si uharibifu, si kula mali ya yatima. الحديث رواه أبو داود وحسنه الألباني رحمه الله. فبين لهم أن المقصود إصلاح أموال اليتامى، وبينشia hapa kuwa malengo ni kuitengeneza na kuichunga mali ya yule yatima, bihifdhiha wa siyanatiha, kwa kuihifadhi na kuichunga ile mali. Walitijari fiha, kadhalika kuifanyia biashara ili isiishe, sababu ikiwa kila siku yuala mpaka atakapobaleghe ile mali itaisha. Kwa hiyo awe ile mali ataifanyia biashara yule anayemsimamia ili aizalishe ile mali. Wa anna khiltatahum iyahum fi ta'amin aw ghairihi jaizun ala wajhin la yadhurru bil yatama, na kule kuchanganyika pamoja na yatima katika kula kwake, kunwa kwake na vinginevyo ni jambo la juzu maadamu ni katika waji ambao hautamdhuru yule yatima. Liannahum ikhwanukum, sababu ni ndugu zenu. Wa min sha'ni al-akhi mukhalatatu akhi, na ndivyo ilivyo ndugu kuchanganyika pamoja na ndugu yake. Walmarji'u fi dhalika ila an-niyyati wal-amal, kwa kinachotizamwa hapa nia yako nini, kwa nini wafanya kile unachokifanya. فمن علم الله من نيته أنه مصلح لليتيم وليس له طمع في ماله فلو دخل عليه شيء من غير قصد لم يكن عليه بأس. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala Atajua katika nia yake kuwa yeye ni mtengenezaji, si mharibifu, wala hana tamaa na ile mali ya yatima. Kwa mfano, ikaingia chochote katika mali ya yatima, katika mali yake bila ya kukusudia, haina neno, halaumiwi katika hili, sababu nia yake ni nzuri. Bali akiwa ni fakiri, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ruhusa, falyakul bil ma'ruf waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Kwa akiwa ni fakir na yeye ndiye anayemsimamia yatima na hana uwezo, ana ruhusa ya kutumia katika mali ya yule yatima katika kula kwao, lakini bil ma'ruf, asipite mipaka, atumie kiasi ambacho kitawatosheleza yeye na yule yatima katika kula kwao. Lakini siwe basi imekuwa ni mali ya yatima ndio yuaila kuimaliza, atakaiishi, ikawa yafanya israfan wa bidaran, apatiliza bwana kufanya israf. Yeye alikuwa yuwala tu kawaida kawaida hivi, kama ni sima na mboga, sasa leo wala sima na pweza, kesho wala sima na kolekole, sio kesho kutwa wala sima na kuku, nyingine wala sijui pilau na sijui vituko gani. Yani akawa sasa yuwala kwa israf. Kwa nini? Sababu mali si yake, ni ya yatima. Hapa sasa wewe ni mfisidifu, mharibifu, wewe waimalize ile mali ya yatima, haramun alik. Kwani ukae katika hali yako bil ma'ruf, siku nyingine kula nyama, siku nyingine kula mboga, vile vile ile mali ya yatima isiishe. Lakini watafuna we mpaka yule mtoto akishapata akili zake, vipi? Ah, basi tulikula kuku, wewe tulikula kuku na nyama kijana mpaka ikesha yote, tuliimaliza pamoja bwana. Kwa hiyo hakuna lawama hapo, walaumiwa katika hilo, sababu haitakikani iwe hivyo. Waman alima Allahu min niyyatihi annahu au anna qasdahu bilmukhalatati التوصل إلى أكلها وتناولها فذلك الذي أثم وتعرض للوعيد. Ama yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ajua katika nia yake kuwa malengo yake katika kuchanganya mali yake na yatima ni ili apate kuila, aifikie ile mali aile, huyu ndiye anayepata dhambi sasa na aingie katika makamio makali ya hii aya. Walidha kana Tawus idha suila an shay'in min amri al-yatama, alikuwa Tawus rahimahullah mwanachuoni katika wanavyuoni wa salaf, akiulizwa swali lolote kuhusu yatima husoma hii aya, qaraa wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah subhanahu wa ta'ala anamjua yule fisadi na mtenda mema katika nyinyi, Allah yuwajua. Kwa ni wewe na nia yako, na Allah subhanahu wa ta'ala akijua kilichoko ndani ya moyo wako. Wakana Ibn Sirin ahabba al-ashya'i ilayhi fi mali al-yatim an yajtami'a ilayhi nusaha'uhu wa awliya'uhu fayanzuru alladhi huwa khairun lahu. Ibn Sirin alikuwa jambo lenye kumpendezea zaidi yeye kuhusu huyu yatima ni kuwa katika wale jamaa zake wapatikane wale wanaompendelea kheri na wasimamizi wake watizame katika mali yake kile kilicho na islah na kheri katika ile mali yake wamfanyie. Waweza kukaa kukubaliana, amewacha pesa ngapi ile baba? Amewacha kadhaa, milioni kadhaa. Basi hii ikifanywa biashara fulani italeta faida kwake yeye, hata akija kikua apewe mali yake ikiwa imezidi. Nani anaweza kufanya hilo jambo fulani? Basi utawekewa kiwango fulani chako, wewe msimamie huyo katika shughuli yake. Basi akawa yuikuza ile mali. Ili jambo ni zuri sana. Tufungue biashara fulani itakuza mali yake. Mambo kama haya kuyafikiria ni kheri kwa yule yatima. Si unakaa basi babake fulani amefariki, alhamdulillah shakufa, sasa ndio nafasi, wacha tule sasa. Ndio yuwavamiwa kwa mwana mtu apende kumlea yatima, nitamlea mimi, nitamlea mimi, kumbe hana haja na yeye, yeye wajua yuwafuata nini. Kwa hiyo anachokitaka kwa yule yatima ni ile mali ya yule baba aliyoiacha. Makosa.
Na Allah yuwajua kilichoko ndani ya moyo wako. Kwa ikiwa nia yako ni nzuri, alhamdulillah, umejiepusha na haya makamio makali yaliyokuja katika hii aya. Na ikiwa nia yako si nzuri, basi ni hatari sana, unachokila ndani ya tumbo lako ni moto, waliyadhu billah. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.